Mimi nataka kusema maneno machache uhusiano yangu na Tanzania. Mimi nilipokuwa kijana mdogo kama miaka 16 hivi, mzee wangu alikuwa anataka mimi niende Ulaya, lakini wakati hiyo mzee wangu alikuwa amenyimwa pasipoti yake na serikali ya ukoloni. Yeye alikuwa anatembea na pasipoti kutoka Ghana, alipewa na Rais Nkrumah, nyingine kutoka Egypt alipewa na Rais Nasser. Sasa akanituma mimi nilipo apply kupata pasipoti, serikali ya ukoloni ikakataa. Mzee akanituma mimi hapa Tanzania, Dar es Salaam. Tukatoka Nairobi na basi, tukapitia Namanga, kaingia Arusha, Moshi, Korogwe, Handeni, Morogoro, Dar es Salaam, masaa 24 siku moja. Tukafika Dar es Salaam hapa, tukapokewa, tukawekwa kwa hoteli. Baadaye tukapelekwa kwa ofisi ya TANU. Wakati huo katibu mkuu wa TANU alikuwa anaitwa Oscar Kambona, akatuwakaribisha. Kisha tena akapeleka sisi kwa hoteli nyingine. Baadaye yeye kesho akatuchukua sisi akapeleka sisi kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu akanipokea, akaniadapt mimi kama mtoto yake. Kisha akanipatia, akaamuru ya kwamba nipewe pasipoti ya kusafiri. Na mimi nikatoka hapa na nikapewa pasipoti, nilitoka hapa na ndege, tukapitia Nairobi transit, tukaenda mpaka Cairo. Kutoka Cairo mimi nikaenda Ulaya. Hii ilikuwa ni miaka wa 62. Kwa miaka 3 mzima mimi nilikuwa naishi Ulaya na kutembea na pasipoti ya Tanzania. Mimi nilikuwa ni mtu wa Tanzania Tanganyika wakati hiyo. Mimi nimepata pasipoti ya Kenya mwaka 65, miaka 3 baada ya uhuru, miaka 2 baada ya uhuru mimi nikapata pasipoti ya Kenya. Kwa hiyo mimi nilikuwa Mtanzania na bado mimi niko Mtanzania. Kwa hiyo mimi niko na uhusiano mzuri sana tena. Mimi kila mara naangalia mambo ambayo yanafanyika hapa Tanzania kwa makini sana. Kenya na Tanzania ni majirani, na ujirani tunataka tudumishe amani na mapendo kati ya Kenya na Tanzania. Kwa sababu mimi nimefika hapa siku ya leo kama rafiki ya Tanzania